Kengengenge.
Hapa ndio kwa Mbosso Khan.
Ngambala.
Msherere.
Nini tena wanatutisha?
Ngoja nikwambie.
Nimesikia kama mtu kapiga makelele.
Maana tumekuja tu bila zuru.
Hivi Uncle Rayvanny kaishia wapi? Mbona alianza kama hivi jamani?
Ni hatari.
Uncle Rayvanny.
Mbona alianza kama hivi Uncle Ray jamani?
Kwani ofisi yake si anayo?
Sasa sio
Anao sasa ina nini?
Sasa hii sikurekodi.
Inafanya kazi kweli? Juhudi.
msanii si ndo kama hivyo na afya ya akili, ana matatizo ya afya ya akili na sio mambo ya kuchekelea
Pia.
Na yeye pia.
mavokali. Msanii wake mavokali.
Mavokali. Kwa kamfukuza.
Wewe acha tu mambo. Sio msanii wake.
Mavokali.
Mac Voice.
Mark Voice bwana.
Hata Mac Voice pia ana tatizo la afya ya akili au hana?
Yule ana si alitembea tu chaka tu chaka.
Yule ana bwana.
Jamani hebu tuingie.
Basi nawachanganya. Jamani, hapa ambapo tupo ni makao makuu ya Kani, ya Mbosso, Kani Music. Na nikuambie Kani FC, yes.
FC.
Hapa ndo makao makuu. Sasa tuwaambie tu Mbosso mwenyewe taarifa zetu za ujio wetu hana.
Ogopa.
Na unaambiwa alikuwa anataka kufanya
Tumemletea taji, tumemletea na hii ya congratulations Mbosso.
na kuna zawadi nyingine iko njiani.
Nyingine inakuja njiani.
Sija katusikia. Hodi.
Odi. Sasa Mbosso akijua jamani si hata mind.
Lazima simu zote.
Hapo vidali kuzima simu.
Juma, naomba msiposti. Juma.
Yale ya Mwijaku.
Bwana. Alafu kuna kamera hapa. Anakuja. Hello. Mambo zenu.
Cheche.
Jamani, salama. Ndugu yetu hao ndio sio yule kweli.
Nitumie.
Mbosso ingia, ingia kitukulu. Ingia kitukulu. Ingia. Mbosso sasa na Mbosso twende kwa magoti.
Igwe, speaker. Let us speaker.
Mbosso alikuwa hataki kitukulu.
Mbosso shikamo. Mbosso shikamo.
Mbosso shikamo. Kitukulu fanya kazi uliosomea.
Mbosso shikamo.
Kitukulu.
Mbosso shikamo.
Mbosso. Wewe usifanye hivyo. Mbosso, mwache kameraman utamuua. Mbosso utamuua kameraman. Utamuua kameraman.
Mbosso shikamo.
Mbosso. Mbosso jamani.
Mbosso shikamo.
Mbosso jamani, Mbosso utatua.
Mbosso shikamo, utatua.
Mbosso utatua, Mbosso.
Lini ilianza?
Mvalishe.
Mbosso utatua.
We baba, si umeanza lini?
Mbosso, shika nyuma. Jamani, nivue.
Sitaki bwana.
Subiri basi.
Na zawadi zingine ziko wapi?
Sitaki, sitaki.
Ngoja uvae taji.
Sitaki.
Mbosso usifanye hivyo.
Taji hili hapa.
Mbosso anajua, anajua tena.
Anajua. Hongera kwanza Mbosso.
Mpishe taji, mpishe taji.
Jamani huyu baba anaimba.
Zima kamera yako bwana.
Mwache kameraman unamuonea. Unamuonea kameraman. Mbosso, mwache kameraman utamuua. Mbosso utamuua kameraman. Utamuua, utamuua kameraman.
Mbosso shikamo.
Mbosso. Mbosso jamani.
Mbosso shikamo.
Mbosso jamani, Mbosso utatua.
Mbosso shikamo, utatua.
Mbosso utatua, Mbosso.
Lini ilianza?
Mvalishe.
Mbosso Mbosso, shika nyuma.
We baba, si umeanza lini?
Jamani, nivue.
Sitaki bwana.
Subiri basi.
Na zawadi zingine ziko wapi?
Sitaki, sitaki.
Ngoja uvae taji.
Sitaki.
Mbosso usifanye hivyo.
Taji hili.
Angekuwa peke yake.
Tungemudu.
Huu muziki asingeweza.
Lakini vijana wake wako makini. Mimi nimpongeze, una timu.
Ana watu.
Watu unao.
Mbosso una watu. Mimi sasa nimejiuliza jambo moja. Kwa mahaba yale Mbosso unayotuimbia na mbio hizo. We Kani wewe. Imekuwaje eh? Kani baba. Baba Kani.
Ushaambiwa power.
Sawa kweli pawa.
Bala.
Mambo.
Ila Mbosso mimi nachompendea, Mbosso natural ni mpole.
Oh.
Yaani hapa kwenyewe basi tu, yani hana jinsi. Kwa sababu tu anatuheshimu sana kaka zake na dada yake. Bwana hongera sana.
Kwa lipi?
No, kwa ngoma mimi naanza na
Kwa yote.
Kwa
EP.
Kwa asante.
kazi nzuri.
Kwa yote kwa kweli.
Asante nashukuru.
Mengine ni wewe tu hiari yako kuyazungumza. Najua yako mambo ni mengi sana chini ya carpet.
Kwa kweli.
Lakini la kwanza, chumba namba 3, room namba 3.
Bwana wewe unashuti nini tena shehe na kanzu lako kadela?
Basi Shaksi wakivunja hiyo simu sasa hivi tusharuhusiwa, relax relax, mwache. Alafu siku mbili huyu J M njoo. Huyu alikuwa cameraman wa Diamond huyu.
Njoo kapiga mapanga wewe.
Mbona umeanza kuwachukua wafanyakazi wa bosi wako wa zamani?
Njoo.
Hamna, usi mfanyakazi wangu tangu zamani.
Alikuwa mpiga picha wa Diamond.
Mfanyakazi wangu mimi ndo alikuwa mpiga picha wa Diamond. Kwa hiyo mimi nikapewa wewe.
Ndio maana sasa hivi anafanya kwa juhudi sana. I say, ila analipwa kuliko kwa Diamond eh?
Hamna, sisi tunafanya kwa upendo zaidi hapa.
Mahusiano yako wewe na Diamond yapoje kwa sasa?
Tuko vizuri, hasa Juma si anajua, sisi tuko vizuri kabisa.
Sisi tunakuuliza wewe kwa sababu tunasikia kabla ya kuondoka ulilia. Ulili.
Sio yeye tu kulia, msiba wa safi nzima uliwaliza sana watu.
Hiyo tulilia, hiyo Wasafi nzima tulilia.
Ila Lava Lava ndo alikuwa anaulizwa, wewe bwana unaondoka lini? Na mtaji akapewa kwa fununu za chini. Alikuwa anaulizwa kabisa, vipi wewe mbona uondoki? Ila huyu Unaambiwa Wasafi nzima buju buju. Yaani hiyo siku ungedhania ni msiba. Kuna nini ambacho kinakutofautisha?
Hamna bwana. Hamna, hakuna bwana.
Unadhani kwa nini watu wengi walilia? Hata Juma mwenyewe alilia.
Hamna watu waliolia. Juma naye ulilia.
Sana.
Ah.
Mimi ninachompendeaga Juma hapo tu.
Kwa nini watu walikuwa wanakulilia ulivyotangaza rasmi kwamba unaachana na Wasafi? Yaani umemaliza mkataba.
Kwanza nyinyi mmekujaje kujaje hapa hii kwanza tuongee kwanza. Mimi mnanichanganya kichwa changu.
Bado akili yako haijakaa sawa.
Yaani kabisa
Haijasato.
Kazi yetu. Wewe elewa tu hii ni kazi yetu.
Kwa nini na wewe ulilia hivyo Mbosso?
mimi sijalia, mimi mbona niko poa. Kila kitu.
Au watu ndo walikuliza? Marafiki zako.
Hamna, mbona hakuna mtu aliyelia bwana? Mbona vitu vilikuwa poa tu.
Yeah.
Tukaambiwa Zuchu ndo amesababisha, unaambiwa Zuchu kaleta.
Hayo ni maneno mabaya ndo wataleta sumu, sio maneno mazuri bwana.
Kwa hiyo bora wanyamaze wasilete sumu eh.
Zuchu alisababisha kweli, sio kweli bwana?
Sio kweli, Zuchu anasababishaje?
Ila japo Zuchu mta yake.
Nasikia kasababisha.
Wewe Wasafi uliacha, uliomba kutoka au ulimaliza mkataba? Watu wengi sana wanajiuliza. Uliomba kutoka au ulimaliza muda wako?
Mimi ndo niliomba kutoka Wasafi.
Oh, lakini mkataba bado ulikopo bado upo hapo.
Nilikuwa bado na mkataba.
Wow.
Kwa hiyo sasa hivi tutarajii kuona Mbosso featuring Alikiba, Mbosso featuring Harmonize na wasanii wengine ambao hukuwahi kufanya nao kazi, labda kutokana na record label ambao ulikuwa unafanyia kazi ilikuwa inakubana.
Hakuweza pia.
Wasafi haikuwahi kumzuia mtu asifanye kazi na mtu.
We koma we. Koma kabisa.
Basi tafute Dodoma.
Kweli?
Wasafi ilikuwa inaruhusu nini na nini? Mtu ambie leo.
Unaruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote. Ni wewe mwenyewe tu mikakati yako. Wewe mwenyewe kukeka kuwa na ile hali ya najishtukia. Lakini haiwezekani Diamond sina kwambia ukweli kaka, ni kuficha na kukopa.
Okay. Mtoto ali watandika huyo. Ana maneno atemeke. Ana maneno. Haya, ni chaze. Mimi napokea. Kumbe sio mpole sana eh. Unaangaza yako. Kumbe huyu kuna sehemu ukimtrigger.
Anakuja.
Unakuja. Sasa sinaona unakaa kwenye timing, kwa lazima nikupe kitu.
Unakuja. Sawa sawa. Kwa Wasafi hawajawahi kumzuia.
Hajawahi kumzuia mtu kufanya kazi na mtu yoyote. Ni wewe tu ile hali ya kujishtukia kwamba hapa nitaonekanaje, ndio hivyo. Lakini usitegemee tu umeandaa nyimbo yako unasema mimi nataka nifanye na Alikiba au Harmonize au Rayvanny.
Alafu Diamond akabana.
Afu hapana, sitaki. Hajawahi kuwa na hiyo kauli. Hana lomba ya hiyo Diamond.
Sasa kwenye hiyo hapa nitaonekanaje? Kwani nini kilichokuwa kinaongelewa kuhusiana na Ali Kiba, Diamond kana nyinyi anaongea nini kuhusiana na Harmonize mpaka unajistukia eti?
Diamond anaga story ya kumuongelea msanii wa nje ya ofisi yake. Yaani hiyo hana. Yeye ataongelea wasanii wake, atadili na vitu vyake. Yaani ni mtu wa mikakati. Kwanza kila siku anafikiria mambo yake na wasanii wake.
Ndio.
So mkute eti kakaa na mdiscuss msanii fulani muda huo kwanza ana utapoteza muda yeye.
Sio kweli.
Kilio chake wasanii wa Jibrand.
Ba.
Hey, ugomvi wake Jibrand.
Sasa una
Zuchu alikuwepo Dar es Salaam siku ya uzinduzi wako, lakini hakuonekana kwenye shughuli yako.
Hapo.
Baadhi ya wasanii na staff wa Wasafi walikuwepo kukuunga mkono. Tofauti yako na Zuchu ninasikia mna bonge moja la beef.
Mmerudi sasa pale pale. Wacha ulie naambiwa. Subiri kwanza. Mbosso, hapo hapo kwenye bifu swali la Juma. Nasikia kimasiara masiara tu Diamond alikuita mkakaa, mkaanza kupiga soga. Kimasahara Diamond akakwambia, nasikia Zuchu hakupendi bwana. Lakini just calm down, unajua bwana maisha inasemekana.
We Mai kweli?
Sasa
Na moja kati ya haya tunayozungumzia ndio yamesababisha mpaka leo hii wewe na Zuchu hamna ukaribu huo. Kwani Zuchu alikuposti ulivyotoa?
Hajapost. Amepost.
Hapana, nafikiri nyinyi mnachukulia vitu kwa kufuata mkumbo.
Maskini.
Hebu acha unafiki.
Pole, alafu unajua huyu anamuonea.
Basi tubaki na mkumbo huo huo.
Acha unafiki. Acha unafiki.
Tubaki na mkumbo huo huo tuambie.
Basi.
Okay, ngoja mimi niwaeleweshe. Mimi sikuwahi kuwa na tatizo na msanii yoyote wa ndani ya Wasafi au nje ya Wasafi.
Hatumtaji.
Yani msanii yoyote, no, yani siko hivyo.
Tupe kiki. Umeelewa eh?
Okay.
Mimi sikuwahi kuwa na tatizo na msanii yoyote either ambaye yupo ndani ya Wasafi au yupo nje ya Wasafi.
Au nje.
Okay.
Mimi nilikuwa nimechagua kufanya muziki wangu kwenye njia yangu.
Wow.
Sana sana nilichagua kushirikiana zaidi na wenzangu kwa sababu nilikuwa naamini the more ninavyoshirikiana na wenzangu ndo na wao watashirikiana na mimi kwenye majambo yangu. Kuhusiana na wasanii wa Wasafi wengine kuwepo au kutokuwepo, mimi sifahamu. Nilitoa mialiko na mialiko sikutaka kumpigia kila msanii direct. Nilikuwa najaribu kufuatisha misingi ya kilebo.
Okay.
Level.
Ndio.
Kwa hiyo niliangalia ma managers ambao wanapatikana kwa muda huo. Nilimpigia Kim Kaindo, alisema hayupo. Nikampigia akaniambia ongea na Kasimu ambaye alikuwa manager yangu pia.
Sasa kwani unakuzungusha wakati wewe familia?
Nikasema nikaongea na manager Kasimu.
Eti ongea na fulani hata kama mai.
Hapana, wewe hujaelewa, watu walikuwa wamesafiri.
Bado alienda London.
Ila Zuchu kweli kukupenda hakupendi.
Meneja yangu
Inavyoonekana, unajua huyu akumaliza
Anakupenda mwaya.
basi msubiri nimalize kuongea.
mkataba. Sawa.
Mbona nichambisha kasi sijamaliza.
Hamna, mimi nakuonea tu huruma. Alafu mimi nimefurahi kwa sababu ujasiri wako wa kutoka na hili balaa unalolifanya, anachanganikiwa kule.
Huyu. Huyu mpana huyu. Umeona?
Mungu wangu. Mimi timu wewe. Basi haya.
Umeona bwana?
Sirudi tena.
Kwa hiyo hatari jamani.
Pole pole.
Kwa hiyo maye. Umeona bwana? Kwa hiyo nilifikisha salamu, nafikiri meneja Kasimu nilimgusia, nikamwambia bwana nina kadi zenu za familia yangu yote ya Wasafi.
Ndio.
Nikisema nimpigie mmoja mmoja, si tupo wengi tulikuwa tunafanya kazi pamoja, itakuwa ngumu. Kwa hiyo nisaidie kujua idadi ya watu wote ili niwape kadi zenu mje, nitafurahi pia. Akanambia basi sawa, atanirudia. Sasa nafikiri naye pia hakuwepo labda Dar es Salaam. Kwa naelewa watu wana majukumu, wengine walikuwa wamesafiri.
True.
Kwa sababu mimi nilikuwa Wasafi, naelewa watu wakiwa kwenye mitikasi. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napata hizo lawama.
Yes.
Hauji kwenye shughuli za watu, kumbe na sisi tuna shughuli zetu.
Mna shughuli zenu, yes, ratiba.
Kwa waliokuwepo tuliwaona pale, ambao walikuwa na vipengele vingine pia hatukuwaona.
Kwenye yeah.
Kwa mimi naelewa.
Wazo la kufanya uzinduzi kwenye cinema lilitokana na nini? Kwa sababu watu wengi wangetegemea party fulani hivi sehemu fulani nani, lakini wewe ulifanya kwenye cinema pale Century Cinemax Mlimani City. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Budget au?
No, inaweza isiwe bajeti. Kweli inaweza pia kama bajeti, lakini pia inaweza isiwe bajeti. Mfuko wangu sio mkubwa sana, lakini nilikuwa najaribu kupambania ambapo kupo ndani ya uwezo wangu, hilo la kwanza. Lakini kingine inshallah kwetu sote atufanyie pesa.
Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa. Kweli, inshallah.
Amin.
Kingine mwanzoni kuna sehemu tulitaka tufanye, lakini zilitokea changamoto za mvua, kwa hiyo tukawa tumekula hasara, ikabidi tuondoshe vitu.
Okay. Umeanza kupitia mitihani mapema hiyo.
Kwa hiyo ikabidi tukabidi tuondoshe vitu.
Wakuache kwa kweli.
Tuondosha vitu ndo tukaona tutafute sehemu ambayo lengo langu lilikuwa nataka watu wa focus na muziki wangu kwanza. Nataka watu waone nini ninacho.
Nini una?
Yani sijataka niweke maneno mengi kuzungumza huyu kafanya hichi, mimi sikutaka hiyo mambo. Nimetaka kwanza muziki wangu uzungumze zaidi. Haya mambo mengine yatakuja tu mbele mbele, hizo bla bla nyingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu na target ya kufanya pale kwamba nilikuwa nahitaji audience ifocus na kazi ambayo
Na kazi yako ambayo na kitu ulichowaletea.
Na kazi tumeiona. Mji umelipuka.
Kwa kweli.
We.
Wewe bonge la
na advantage ya kufanya sehemu kama ile, maana yake watu wote waliokuwepo pale wanaangalia upande mmoja.
Exactly.
Kukizimu hata hauwezi kuangalia hata kwa mwenzako, utataka usome.
Kani Music, tutarajie kumuona Yami na baadhi ya wasanii ukiwa saini katika record label yako.
Cha kwanza nisiwape watu matumaini yenye uongo. Mimi sio muongo na siko tayari kuwa muongo. Nitachelewa sana kusaini wasanii. Sio, yani nitachelewa sana na.
Bora.
Bora.
Kwa nini? Kwa sababu gani
Mtafute kwanza.
Cha kwanza nimejifunza, naona wasanii wenzangu wanavyosaini wasanii na
utachelewa?
Anguko.
changamoto. Na mimi nilikuwa chini ya msanii, kwa hiyo najua jinsi ya kumfanya msanii awe mkubwa, jinsi ya kuweza kumkuza msanii, najua ugumu wake.
Anguko.
Sasa sitaki nimchukue kijana wa mtu nikampa umaarufu afu nikamtesa. Unajua umaarufu unatesa. Juma, kama hukuwa maarufu utaishi maisha yako vizuri tu.
Sana daladala utapanda dagaa utakula.
Ukishakuwa maarufu alafu ukaflop. Mimi nimepitia, nilikaa mwaka mmoja Tabata. Yaani nilikuwa ya moto ilivyokufa nikakaa Tabata Kimanga zaidi ya mwaka, nikatoka Kimanga nikahamia Tabata Savana pale.
Kimanga tena.
Yaani ile kulikuwa na maneno mengi pale mtaani.
Utaulizwa kwa nini unakaa Tabata Superstar.
Ndio.
Unajua kuna kipindi kuna stories zilikuja.
Unaona mambo hayo?
Tena alikuwa karibia jirani kwetu.
Okay.
Kuna stories zilikuja pale mtaani kwa sababu nilikuwa naamka asubuhi labda nashinda nacheza mpira na washikaji jioni, mchana saa 7 naenda kuswali, saa 10, yani nilikuwa mtu hivyo. Waliaminishana mtaani kwamba mimi nimetakiwa kuacha muziki sababu nina maruani. Yaani natakiwa ni unaelewa?
Una maruani?
Wakati mimi tangu nizaliwe sijui hata maruani yenyewe ni kitu gani, sio umeelewa? Kwa hiyo naelewa msanii ukishakuwa maarufu afu ukashuka changamoto zake.
Yeah, nadhani ndio maana wengine hao wanasema kwamba wanapata matatizo ya afya na akili.
Na mashabiki wanasababisha
So umesikia mambo ya kina Mavokali.
Mimi sifahamu hizo vitu za watu wengine.
Kina ZQ.
Lakini si mnatakiwa mjuliane hali.
The cute.
Tunajua si wasanii sasa kuna baadhi ya watu hapo mwanzo tulikuwa wana sana. Ukisema unamjulia aliye bwana vipi nasikia umepagawa, kaka. Nani kakwambia?
Unanitukana?
Kumbe ugonjwa wa akili ni kupagawa Mbosso, eh?
Hapana, yani nimetolea mfano.
Mawazo.
Mfano.
Mawazo.
Hivi kumbe ndo wanapagawa.
Sasa wewe ina maana hauna mpango wa kusaini msanii yoyote wala kumsaini Yami?
Ikitokea for the future nitafanya hivyo kwa sababu kwa nini msaini Yami jamani?
Wala Yami kumsaini kwenye Kaniwa, lakini Yami unamsaini kwenye mambo mengine.
Kwa nini Yami?
Yami Yami si ndio
Unamsaini kwenye
Kwa nini Yami?
sheme.
Yami si ana lebo yake, ana management yake.
Labda tuje hapa.
We ashatoka kule kwa nani?
Mahusiano yako na Yami yanaendeleaje? Mmeendana wenyewe.
Hadi kwanza liegemee kwanza.
Sana.
Sasa kadondoka na pressure.
Yami mimi na yeye hatukuwahi kuwa na mahusiano.
Hey! Wewe.
Shindwa. Oya, chumeni fimbo.
Ah, sasa hapa utatufungulia tambo.
Huyo akichapwa fimbo huyo.
Huyo akichapwa atasema.
Nani kakufundisha kujibu hivyo Mbosso?
Akichapwa vizuri atasema.
Jamani.
Nani kakufundisha kujibu hivyo? Wewe tena, wewe
Sisi tumemuuliza Yami kakubali vizuri. Yaani kipindi cha wiki ile kakubali vizuri kabisa, yani roho kwani
vizuri mwenzio hadharani. Dhahiri shahiri.
Mtoto anakupenda balaa.
una
Labda wewe kalewa. Hatujawahi kuwa na mahusiano.
Mtoto kapagawa mshedede.
Yule mshikaji wangu.
Tunzia heshima ndio madai yako.
Sikiliza.
Hapana, yule mshikaji wangu, yule mwanangu.
Eti ndo anajitunzia heshima.
Hamna, yule mwanangu
Eti
We mwanao kivipi?
tumefanya kazi, tumekamilisha project, zimeenda vizuri.
kwa ile kubebana kote nini na nini, mbona kama
Ila mmeendana, mimi napenda kweli ni kapu yao.
mtoto ana kiuno kidogo kile unataka kuniambia umekiacha?
Hamna, yule rafiki yangu.
Unajua huyu ni mpole lakini kuna sekta ambazo sio mpole.
Ndio.
Jina lake lingine Mshedede. Hivi kwa nini wanakuita Mshedede?
Mshedede.
Au tuzime kwanza TV. Watoto wakalale.
Liruke, liruke hilo.
Masela wangu ndo ananitaga.
Watoto wakalale.
Liruke hilo.
Watoto wakalale.
We Mbosso wewe. Au ndio ushapata sponsor wa kike unamkataa mwenzako hivi? Au tusiongelee hayo mambo?
Mapema sana.
Ushaambiwa Mshedede.
Tuambie tuongelee au tusiongelee?
Eti.
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Yami.
Kijana atemeke ana fujo huyu.
Sana.
Kuja nalo la nini hilo jamani?
Congratulations.
Kuna muda nyinyi mnafanya umbea lakini mnakuwa mnawaharibia watu utaratibu. Mfano, kama nyinyi mmekuja hapa mimi vitu vyangu havijakamilika. Nyinyi
Sasa
Wewe hujakamilisha?
mmenivamia. Bado vitu havijakamilika.
utatupa siku
Kwa hiyo nilikuwa natamani
Kwani ni nini hapa? Hapa tulipo ni nini?
maalum.
hili jumba la sinema tu.
Bonga meza.
Utaribu bei yako unajua.
Humu ni nini? Mbona kama vile unataka kufanya balaa?
Sorry yako. Eti ba.
Juma, kuna vitu ulikuwa unaniuliza.
Yaka Mbosso.
Mbosso.
Mbosso, ukaribu wako na baba yetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Yes.
Mwinyi upo vipi? Kwa sababu sasa hivi tunaona kama Rais Zanzibar umeishika vizuri, na hapo awali tulikuwa tunaona Diamond na Rais wa Zanzibar walikuwa close, lakini sasa hivi kama wewe ndio umeishika Zanzibar, ukaribu wako umetokana na nini? Tungo zako, upole wako, nidhamu, ama kuna kitu ambacho sisi wa Mbeya hatukijui, wewe ndio utuhabarishe?
Hapana. Nyinyi si wambea, kwa lazima niwagune kama wambea wenzangu.
Ndio.
Hamna, nafikiri kwa sababu mimi I don't know, mimi nitaongelea kwenye nafasi yangu.
Oh yes.
Yeah.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni mkarimu sana.
Sana.
Yes, very true.
Mimi sio mara kwanza kupata nafasi ya kuwa napokelewa mara kwa mara vizuri nikienda Zanzibar. Hata nikiandaga show zangu mwenyewe nafikaga, napokelewa, napata baraka zake, naenda kufanya show zangu.
Na unapendwa Zanzibar.
Sana.
Alhamdulillah, Mungu kajalia.
Zanzibar, Mombasa, Tanga.
Kwa hiyo
Huyu bwana
Nyimbo za Mbosso za kistaarabu.
Pwani kote.
Pwani kaishika.
sasa,
Ndio maana da pia la anaitikisa anavyotaka. Okay.
kwa hiyo niliandaga wimbo wa mahususi kabisa wa kumpongeza ambao unaelezea sifa zake na utendaji wake wa kazi Zanzibar, kama ambao niliufanya huko wa Mama Samia pia, wa Rais Samia.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ule wimbo ukanitengenezea hayo mazingira ya ukaribu, sio kwa ubaya, kwa sababu ameona kama kijana wangu aliweza kuandaa wimbo kwa ajili yangu na akaja, maana yake alitenga muda na akathamini utendaji wangu wa kazi, akaja pia akaniletea kama zawadi.
Yeah.
Kwa kuna baadhi ya sehemu ambazo kama vile kunatokea shughuli, napata mwaliko, bwana, kuna shughuli ya ndugu yako mmoja.
Na kibunda chake kinakuwa sio cha kimchezo mchezo.
Sitaki kuzungumzia hayo mambo.
Mimi naelewa. Maana zile wanaziita presidential.
Presidential.
Presidential ina maana mkwanja pia ni presidential.
Kwa naalikwa kama sehemu ya familia, lakini upande wa sanaa nawakilisha.
Hatari. Yeah. Na juzi tumekuona wewe Zuchu pamoja na msanii wa Zanzibar anaitwa Fani na wengine. Nilipenda sana show yako kwenye harusi. Nilikuwa ni harusi ya mtoto wake rais. Ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume. Yes. Safi sana, umetisha.
Kati ya wanamuziki wote ambao mlitumbuiza pale harusini, uliweza kusalimiana na wanamuziki wenzako wote?
Kila mtu alipewa muda wake.
Wewe kusalimiana na wenzako.
Salimiana backstage.
Tulipewa muda wake na tukaonana. Mimi nilikuwa ni msanii wa kwanza kufika. Kwa nilivyoimba nikapewa ruhusa.
Mimi naomba nikuulize kitu. Kwa nini maswali yanayomuhusu Zuchu kuna namna unayakwepa sana na yaani hutaki shida?
Si Diamond ashamwambia we tulia tu, ndo tulia tu eh.
Kwa nini?
Hamna, mimi nakwepa sana kuzungumzia watu kwa sababu mimi binadamu.
No, mimi tunamzungumzia Zuchu specifically, sio watu.
Ndio nasema, yani natolea mfano.
Hata jina unashindwa kumtaja?
Yani mimi siwezi kukaa kwenye interview kumzungumzia mtu mwingine kwa sababu naogopa. Kibinadamu naweza nikatoa kauli tofauti tu nikateleza.
Ukateleza.
mwenzangu akaipokea kwenye njia tofauti.
Okay. Na kisukari chake kinajulikana.
Kwa hiyo sipendi sana kuzungumzia mtu. Mimi nakumbuka hata Mkubwa Fella kuna siku alikuwa anasemaga maneno mengi huleta fitina na chuki.
Ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunakusanya maneno hapa, kumbe huko watu ambao tunawataja, tunawazungumzia, tunatengeneza picha mbaya kwetu.
Okay. Na sio lengo letu, ila mpo fresh wewe na Zuchu.
Mimi sina shida naye kabisa.
Lakini yeye pia atakuwa hana shida na wewe.
Hana shida, hawezi kuwa na shida na mimi hata kidogo.
Mara ya mwisho kuzungumza na Zuchu ilikuwa lini?
Nadhani juzi tuliongea, nakumbuka ilitakiwa kushoot documentary yangu, nikampigia, akakubali na watu wangu wakaenda, fresh.
Ah, kumbe mmefanya hadi na kazi.
So shuti. Nasikia bwana.
Mbona unaniangalia hivyo? Kwani mimi nimekosea nini Mbosso? Mbona unaniangalia hivyo?
Mimi sijakuangalia hivyo.
Si alishuti. Basi haya.
Imeisha hiyo.
Wewe nasikia inasemekana kwamba umempa jekejeke Chino Wanaman. Bosi wa Chino sasa hivi yupo kwako anatamba, unatamba naye unavyotaka.
Asante. Hivyo.
Chino mpaka afukuzwa kule kwenye lile jumba.
Mama Juma.
Chino anakaa apartment kulipa kwake kwenye ndololo ndololo.
Tajiri ameona hela irudi.
Mmeshindwa hata kumuombea msamaha na alikuwa mjeuri sana nasikia, alikuwa anamjibu vibaya. Shida ni nini?
Hapana.
Tulimwambia aishi na ICU vizuri.
Nilimwambia sisi tungemwombea hata 1000 moja kwa wananchi.
Sisi vizuri. Kama hivi Mbosso anavyoishi na sisi vizuri. Kwa hiyo ndio ina maana wewe ndio umemchukua tajiri yake.
Hapana.
Ila ikoje? Ikoje?
Sasa nyinyi ndio mnaniuliza mimi,
Tueleweshe,
Sawa,
ngoja niwazie.
tueleweshe.
sawa, sawa.
Iko hivi, mimi nimemfahamu huyu tajiri.
Kumbe unamjua?
Sinamfahamu kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kufahamiana naye. Show yangu ya kwanza nilifanya Muleba, nakumbuka mwaka jana.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa ameleta muziki, alileta sound Tanzania hapa. Akasema mimi nina sound kubwa, natafuta mtu ambaye anaweza kaitambulisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alinipigia akaniambia nasikia wewe ni mwimbaji mzuri wa live na mimi ni shabiki yako sana. Kwa hiyo akaja akatulipa, na kipindi hicho niko Wasafi nikafanya kazi Muleba. Tulivyomaliza tukajua na hapo tukawa tunawasiliana. Nakumbuka hata tupo Muleba kwenye show, kabla sijaenda aliniambia unatamani nani na nani wa kusindikiza kwenye show. Nikamwambia awepo Chino, Dulla Makabila.
Ah, ulimpa shavu eh?
Nikamtajia wasanii kadhaa ambao niliona wanafaa kuwepo. Nikamwambia pia angalia wengine wanaotaka, lakini hao wakiwepo inakuwa fresh, show inakuwa na nguvu kwa sababu ilikuwa ni kama Muleba Festival.
Okay. Mimi nimewambia huyu anaga roho mbaya.
Kwa
Kampa mwenzie shavu la mwisho mwisho.
hiyo tukaenda tukafanya kazi, tulivyorudi akanielezea yeye mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa anifanya kama mdogo wake, tunaongea. Akaniambia da, kuna madogo amenicheki wanaomba ni wasupport hivi, nikamwambia wasupport ni kitu kizuri. Basi kwa tukawa tunaongea, mimi nipo zangu WhatsApp.
Au madogo ndo akina Chino sasa.
Nafikiri wakina Chino na watu wengine, kwa sababu sidhani kama yupo Chino peke yake, labda kuna watu wengine pia anawasupport. Kwa hiyo mimi nikaendelea na shughuli zangu Wasafi, zimeenda zimeenda, na mimi nilipofika muda wangu nimeona tumeongea vizuri na Wasafi, umefika wakati na mimi nataka nijitegemee. Nikaangalia utaratibu wangu mwingine wa kufanya.
Ah, kwa ndo kamcheki tajiri ukamwambia bwana na mimi nahitaji support yako.
Nikaanza, hapana, sikilize, yani wewe unapeleka maneno mbele.
Ah, sawa.
Kwa nini unalaka kama unaoga nje?
Ah.
Umeelewa?
Da, sawa ehe.
Kwa mimi kwa nafasi yangu nikatafuta kwanza timu yangu ambao ndio wao vijana wangu, nikatafuta videographer wangu, mpiga picha yangu, nikatafuta kisenti changu, nikalipia nyumba kama ofisi, tukanunua na viti vyetu vya plastiki kwa sababu tulikuwa tuna hela.
Ndio. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Siwezi
Sio kwa maboksi yale nayoyaona pale GSM.
Sio maboksi yale.
mwanzoni viti vyetu ndo vilikuwa hivi hapo.
Ah, mwanzoni.
Mwanzoni sawa.
Ah, maskini. Okay.
Vingine vile kule
Mwanzoni sawa.
Vingine ndo vile kule.
vimekaliwa kaka yule kule.
Hapo sawa kidogo.
We, mwanzoni.
Vilikuwa
Ila sasa
Hapa tumeenda sawa kidogo.
takriban miezi 4 nyuma tangu nimetoka Wasafi pale tunafanya kazi, tunashauriana hivyo.
hivi okay. Yeah.
Kwa mdogo mdogo.
Maskini mlianza na vitu vya plastiki.
Kwa hiyo
Ila sasa hivi humo ndani ni balaa.
bado. Ndio maana yani nyinyi sio mmekuaje rafiki yangu.
Hata sasa uzuri wewe unaujua mchoro wa Wasafi, unajua mchoro kwa Rayvanny, kwa hapa jambo litakalofanyika hawatoamini.
Jambo tofauti kidogo.
Wewe angalia logo.
Si chini ya milioni 200 300 decors peke yake.
Kwa hiyo kwa nafasi yangu mimi nikaa natafuta watu ambao wanaweza wakanisupport.
Wewe.
Kwa hiyo wengine sio vizuri kuwataja kwa sababu wengine viongozi,
Yes. Sawa.
Kweli.
Ah.
wengine waheshimiwa Kenya. Kwa hiyo mtu
Ndio.
Oh.
ukimtaja kama hapa unamweka kwenye wakati mgumu.
Kweli.
Anaona kabisa hivi hivi kumbe.
Ila support unayo, waelewe na ni kubwa.
Namshukuru Mungu. Na nawashukuru sana, nisiwe muongo kwa sababu nyinyi ICU kipindi chenu kinaangaliwa, kinafika hadi Kenya, kinafika
Yes, by the way.
Kweli.
wapi.
Ndio, kweli.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwashukuru muda huu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support yao, nawashukuru wale wote ambao wanajua walichangia kila kitu kwenye yani chochote ambacho ulinisupport, kwa hiyo naheshimu, kwa sababu wengine walikuwa watu hela ndogo, hela nyingi.
Sawa sawa. Hata kijiko.
Kwa hiyo nilikuwa napita kwa ambao naona tuliishi vizuri na kuja kwako naambia bwana mimi nina changamoto.
Yaani ulikuwa unatembeza kama bakuli maskini.
Hapana, hilo sio nitakupiga wewe pesa.
Ah. Na kweli basi basi basi.
Chozi.
Ulikuwa unaomba mwenyewe vizuri,
Anapeleka proposal.
Maana yani kuzungumza na watu kwenye njia ya kusapotiana. Kwa maana naomba ni support hichi na hichi na hichi.
Ndio.
Kwa hiyo nilienda. Kwa hiyo sitaki kuwa muongo eti sikuenda kwa brother yetu huyo. Nilienda nikazungumza naye, akaambia mdogo wangu mimi nitakusupport ambapo kipo ndani ya uwezo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo naye akanisupport cha kwake.
Ah, huyo tajiri wa Chino.
Yaani mara tajia Chino.
Kuna kakaangu mwingine yeye ana radio kubwa tu, mwanzilishi wa radio kubwa tu hapa.
Wapi Dar es Salaam?
Ah, sio kazi zako ne.
Hapa.
Majizo. Ah, kama sio nanili Kusaga.
Hapana.
Kusaga. Ui, mke wa Kusaga anamkubali huyu na familia nzima actually wanapenda sana ngoma zake.
Sasa sio hivyo sasa.
Ukishasikia Kusaga basi weka mic huko ajielezee.
Kusaga sasa.
Kwa ni siwezi nikasema eti boss Kusaga naye hivyo, yani siwezi kuzungumzia maneno kama hayo.
Unajua sasa. Ah, yeye anajulikana ni hiyo Josefu.
Hapana, hapana, hiyo ni mnazungumza nyinyi.
Haya, mwanzilishi nani wa redio Dar es Salaam?
Ana radio na yeye yani.
Basi sio watu wazima
Wapo yani.
Basi sisi
tushaelewa.
Kwa hiyo kanisa.
watu wazima. Kwa kifupi wote unawashukuru.
Kwa watu wengi wamenisupport, marafiki zangu, kwa wote nashukuru ambao wamenisupport.
Yeah.
Kwa hiyo sifahamu issue yote ambayo inahusu Chino labda na timu yake.
Wewe na Chino lakini mkopoa.
Mimi mwana simuona amekuja kwenye shughuli yangu Mlimani.
Wewe, hebu subiri kwanza. Nasikia Chino alimjibu vibaya siku hiyo. Basi haya, yale mapato mimi mambo mkataba siyajui. Ah, bosi ajibiwi hivyo. Yule naye ajui biashara yule, atarudi kunengua.
Sasa siwezi kuzungumzia vitu vya wao na Chino, mimi sifahamu. Hata kama yule ni brother yangu kanisupport.
Uweze hata kumwambia samahani.
Haikai smart. Ikitokea kama kuna shida, natakiwa niweke msaada wa kuweka mambo sawa. Nitafanya hivyo, mimi si binadamu, na haya ni maisha, kuna kesho na kesho kutwa.
Ndio.
Lakini haina maana sijui wamefanyaje fanyaje kwenye vitu vyao eti milioni nifuate kaka Juma. Namwombea msamaha Dulla Makabila.
Ah, unaweza tu kusema kama binadamu. Chumba cha uani.
Sikiliza. Nani, naomba niende msalani. Nimekula chapati sielewi. Jamani, ni huku ndani.
Wewe kweli kala chapati. Nenda.
Ndani.
Ndio.
Hata ndio mnataka chooni. Eti kuna choo
Hamna choo kubwa na
Sikiliza, sikiliza, Mbosso sikiliza. Katika watu wote.
wewe umecheka, alikuwa amesharuhusu.
Sijacheka, alafu
Sasa mimi nimebanwa jamani.
Sasa kwa nini unamzuia kwenda? Sasa nataka kwenda tu msalani.
Kwani
choo cha nje wapi?
ni milango yote ndani bwana.
Choo cha nje kiko wapi?
nizalilike kaka yako.
Choo cha nje.
Ni milango.
Chocha.
Ah, okay. Kumbe ushafunga.
Chozi
Kumbe ni milango. Chozi chozi, sikiza
la Queen Darleen lina maelezo mengi sana.
mwenzangu.
Kwa nini Darleen alie?
Na we ukalia naye.
Na wewe ukalia naye?
Yaani Mbosso kwa kulia. Pole mdogo wangu.
Na huyu moyo wangu mdogo.
Shida ni nini? Kuna kitu kinaendelea
Ya, bora ulie tu kwa kweli.
Kwisa. Eti moyo wake mdogo umeuona. Hamna, nafikiri sielewi, ila mimi nafikiri kwenye maisha kuna watu ambao wanaweza wakawa wanatusikiliza hadi kwenye mioyo yetu yani.
Yeah.
Yani kuna mtu wako mmoja ambaye anajua wewe hadi kwenye moyo wako nini unajisikia, nini una feel.
Ni kweli. Yeah.
Na sometimes kuna muda unaweza usio unahitaji hela, usio unahitaji riski, ukahitaji tu mtu mmoja wa
Unahitaji tu kumbatia.
Wakupatia.
kukumbatia tu, kufeel moment kwamba
Maskini.
kuna
Nakuelewa.
Wewe tena wewe huyo.
Maskini. Yeah, nakuelewa. Nakuelewa sana.
Juma lia basi na wewe.
sheria
Nakuelewa.
Mbona hajalia?
ili
Sasa mimi si mwanaume naliaje? Ukaribu wako na Marioo vipi? Mmemaliza tofauti zenu?
si hatuna shida, hayo mambo yalitokeaga, unajua si vijana.
Mnasemaga hivyo tu. Kwani ni nani ambaye alimaliza? Hakika Marioo. Ah, wewe tena. Marioo lazima ajishushe bwana.
Mbosso hana neno, Mbosso mstaarabu.
Sasa mimi na shida gani?
Nakuelewa. Unajua kuna namna wewe hata kama mtu akiwa hakuogopi kihivi, lakini kuna namna unajua wewe unaweza kumchapa mtu bakola kwa kumpa tu hit song. Alafu na yeye katoa ukamchapa bakola. Sasa Marioo kama sasa hivi nafikiri hali yake atatoa nyimbo.
Kwa tutarajie kuona nyimbo
Nani ambaye aliomba samani?
Of course, yani kufanya mawe mimi sasa hivi yani sio tatizo.
Nani ambaye aliyamaliza?
Sasa hivi tangu zamani tunafanya. Kwa nini umeng'ania hapo kwenye kugombana?
Ah, nataka tu nijue Marioo.
Wewe unaamini kwenye shari?
Ah, basi haina shida.
Usiamini kwenye shari, huyo shetani anakuongoza.
Basi.
Mbosso, sijui lifestyle ya muziki wako itakuwa aina gani? Utatuonyesha mpenzi wako mahaba hadharani au?
Mimi nataka nipate kwa kuna shangingi hivi nikilipata.
Ehe.
Nataka nitafute shangingi moja kwa bonge la dada moja hivi.
bonge la dada
Ndio.
Linipe ekaeka kwanza, linipe ekaeka. Mimi naingia nalo sehemu hivi.
likuvuruge.
Linivuruge.
Ndio.
Hizi likalika zangu hizi kuna vitu tunakuwa tunashindwana, sote tunakuwa umri sawa. Ukipata phantom moja hivi, mambo
Let mic.
Ndio.
Phantom moja soda sio kujiongezea.
Si ndio?
Alinioa hajiwezi. Kafa kabisa.
Wameisha, wameisha, wameisha.
Uoya.
Mbosso anajua, anajua, anajua tena.
Anajua tena.
Alinioa hajiwezi.
Hajiwezi nyanga nyanga. Nini anampenda wewe?
Kwanza Irene ni sister yangu, tunaheshimiana mno.
Wewe shindwa.
Wewe mbona unamkataa hivyo?
Yule ni dada yangu na tunaheshimiana sana. Msije mkanifanya tena tushindwe kuonana naye, akiniona tena anione kama mdogo wangu tena imekuwaje?
Ukarudi kwenye kisa.
Haitaki kuwa hivyo, sio vizuri.
Kwa hiyo wewe mipango yako upate Phantom aina gani katika mastaa wa kike? Hapa kuna Hamisa, hapa kuna Wema, hapa kuna
Hamisa si mke wa mtu.
Mke wa mtu Hamisa.
astaghfirullah. Hapa kuna Wema.
Kama huo uponza kichwa.
Nilisahau. Hapa kuna Irene Uwoya, hapa kuna Mama
Phantom ambalo unalizungumzia wewe lazima liwe na cheti.
Gia 12, unazijua gari za gia 12.
Hivi kila saa hivi.
Ukishasikia mshedede wewe elewa.
Wewe elewa.
Phantom alimpi tabu.
Hamna bwana, hamna bwana.
Ndio.
Nataka niliweke hili sawa. Mimi sifanyi kazi na bosi wake Chino.
Na Chino pia aelewe hivyo.
Na Chino pia afahamu hilo. Mimi nina watu wangu ambao wananisupport kwenye njia yangu. Sitaki kuwa muongo. Yule ni brother yangu pia. Nilishawahi kufanya naye kazi ya show yake.
Na yeye pia ana mchango wake kidogo.
Ana mchango wake kwangu, kanisupport.
Ndio.
Nisipoweza ku appreciate au kushukuru mchango wake, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki.
Sawa sawa.
Au kesho na kesho kutwa nimekwama, nahitaji tena support yake. Ataona mdogo wangu ulishindwa kunishukuru bwana.
Ni kweli.
Kwa hiyo haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo
Aslay vipi? Mna mawasiliano na Aslay?
Maana moja ya comment ambazo zimetutatiza kidogo kuona unamwandikia kwamba Aslay njoo bwana tuingie studio. Mbona nikwepa, unanichenga chenga sana. Kama unambembeleza fulani hivi.
Aslay mimi ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Kwa sisi vijana vijana ambao tulifanya muziki tunamuona kama mwalimu wa muziki wetu, alituaminisha kwenye tasnia. Kwa hiyo yani mimi kufanya kazi na Aslay yani lazima iwe. Yani yeye huko alipo atake au sitake. Lakini tutatafuta namna tutafanya tu wimbo.
Tafanya naye.
Kwamba yani nafsi inaniambia lazima nifanye wimbo na
Yes. Yes, lakini pia nazungumzia kuna upande wa kuball, labda kukutana, kunywa kinywaji kidogo, mnafanya hivyo kama washikaji?
tunawasiliana. Mimi na Aslay tunawasiliana sana. Asa mimi si unajua si mtu wa vinywaji kidogo.
Inawezekana ikawa sio mtu wa vinywaji.
Hata maji ya uvuguvugu.
Lakini tukawa tunakunywa vinywaji.
Lakini mka hata vinywaji vyepesi. Yes, yani ninachomaanisha tu ni kukutana, kupiga story mbili tatu.
Nafikiri kuna kutokana na namna ya maisha ambayo nimeishi mimi na Aslay, nafikiri kuna siku nzuri ambayo Mungu anatuandalia, mimi naye tutafurahia kumbukumbu ya maisha yetu ya muziki vizuri kabisa.
Yes. Ndio.
Labda tunaweza tukaandaa kitu chetu, labda tukashare stage siku moja kwa
Nice.
Yes, yes.
ukubwa, sehemu kubwa, labda tukaandaa show yetu moja kubwa.
Okay.
Nafikiri itakuwa vizuri zaidi tukiwa tunakunywa hapo yani. Tusiwe tumekutana tu nyuma ya kamera tumekunywa. Sasa hiyo tunafanya tu.
Okay.
Nawashukuru sana, na bado nasisitiza sana. Mimi mwenyewe sitaweza kufanya haya maisha ya muziki, yani siwezi. Nitakuwa nafanya kazi lakini nitahitaji wao waendelee kunisupport.
Wakusupport.
Ila cha kuhakikishia mimi nitafanya kwenye asilimia zote 100. Ile 101 tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja.
Amin.
Amen.
Amin.
Kwa
Amina.
Mafundi wa Mbezi wana viranga usiku giza hivi jamani.
Basi fresh. Tusikilizie zawadi afu tulipige power kwa spika yetu.
Sasa hii ni zawadi yetu ya hongera.
Jambo limetoka mbali.
Huwa tunafanya kwa mtu yoyote.
Yes. Juma atakuwa afungue mwenyewe. Yes, yes. Hiyo hapo inatuonyesha sisi ni kiasi gani tume appreciate
Wewe fungua.
wewe fungua, usiogope.
Wamama wa Kigongo.
Fungua tuone yaliyomo.
Tuone ai.
Yes. Hiyo hapo tume customize. Yes, tume customize mususan ukiwa studio.
Kwa ajili yako ukiwa studio bwana, usiku kuna lolote lile linaweza likatokea, koo likakaa. Ututungie nyimbo nzuri.
Kabisa. Na kama unavyoona tulichokifanya ni kwamba tumeweka listi nzima ya nyimbo zako za EP na moja kati ya picha zako ambazo umezifanya current.
Kweli, asanteni sana. Noma sana.
Wewe.
Asante sana.
Tunasema hivi, hii ni nguvu ya umma. Huyu ni msanii wa wananchi.
Wa wananchi.
Huyu msanii wa wananchi. Yaani utake usitake, upopote hata ujifiche wapi utakutana naye tu Mbosso.
Kabisa. Kabisa.
Yaani hana kukimbilika.
Nyumba kwa nyumba.
Acha tumfishe taji.
Kabisa.
Hamna mwenye.
We, penzi lako ni tamu.
Congratulations Mbosso.
Boss, tupe kidogo bwana.
Hivyo.
Power, power.
Mama.
Naishi power. Penzi lako mizani mizito.
Kama tadu.
Hata kuvisha taji jamani.
Mvalisheni vizuri msanii.
Shika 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 shika.
Wewe. Anaitwa Mbosso.
Msanii jamani, msanii kama msanii.
Mvalishe. Congratulations Mbosso, kazi nzuri sana.
Power, power.
Shika mic, shika mic, twende twende.
Naishi power.
Mama.
Penzi lako mizani mizito. Naishi power.
Asante. Wo, wo, go Bosso, go Bosso, go Bosso.
Sema hawa.
We, we. Twende, twende, twende. Bwana, rudia, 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 rudia. Utatua Bosso.
Anajua, anajua, anajua tena.
Rudia. Anajua tena.
Nasema hivi, wasanii pumzikeni.
Wasanii, nendeni likizo.
Hatutaki nyimbo zenu. Nendeni likizo, mwacheni Mbosso, mwacheni Mbosso, mwacheni Mbosso.
Mwacheni mtoto. Bosso anajua,
Anajua, anajua.
Anajua tena.